Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Naam, habari yako mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Kama upo Kenya, upo Tanzania, upo South Africa, upo Marekani ama sehemu yoyote ile duniani ambapo unakuwa unaisikiliza sauti hii, basi mimi nikwambie tu kwamba shukrani za kutosha zikufikia hapo ulipo kwa kuendelea kutupa heshima ya kuwa chombo cha habari namba moja kwenye michezo na burudani Tanzania, na tunaheshimu sana uwepo wa kwako. Mimi naitwa Swak Saidi, ninawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji, ndo ambaye nakuwa nakuletea ripoti nzima ya kimichezo, na kama bado haujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wetu, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana. Ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwa kuleta someka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kila siku saa 24 siku 7 za wiki. Ripoti ya kimichezo hii leo ni kutoka ndani ya Simba Sports Club ambao kwa hivi sasa wameingia kwenye headlines za kimichezo kuhusiana na mshambuliaji wa zamani wa Young Africans Fiston Kalala Mayele, mwamba kutoka Congo DR. Hivyo umewahi kujiuliza kama Mayele hatajiunga na Simba Sports Club itakuwaje? Unaonaje kwenye safu ya ushambuliaji pale ndani ya Simba Sports itakuwaje? Sasa ukweli wa mambo ni kwamba mara baada ya kuwa zimesambaa picha za mshambuliaji wa zamani wa Young Africans Fiston Kalala Mayele ambaye walionekana kwa pamoja pale Cairo Misri kipindi Simba Sports wamekwenda kucheza na National Ahly ikiwa ni mechi ya round ya pili. Ebana, habari za Fiston Mayele zimezidi kutikisa kwenye headlines kutokana na kile kinachoelezwa kwamba huenda mwamba akawa amemalizana na vigogo wa Simba Sports Club ambao alionekana nao kwa pamoja. Inaelezwa kwamba mara baada ya kuwa Mayele amekwenda kwenye kambi ya Simba Sports, yupo kigogo mmoja wa Simba Sports ambaye alimfuata na kuanza kumshawishi kwamba arejee Tanzania ili aje amalizane na Simba ili kuimarisha zaidi safu ya ushambuliaji ambayo kwa hivi sasa ndani ya Simba inaonekana kwamba ni changamoto kubwa, na hivi sasa wanahitaji msaada mkubwa kutoka kwa mchezaji ambaye ana exposure na experience ya michuano ya kimataifa, na hivi sasa imeonekana kwamba Fiston Kalala Mayele anaweza akaja ndani ya Simba. Lakini pamoja na tetesi hizo bado viongozi wakiulizwa, kwa maana ya ambao wanatokea sana sana kwenye mic, akiwemo meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmedally ameishia kusema kwamba kila jambo lina wakati wake, na hivi sasa fokasi yao ni michuano ya kombe la NBC Premier League, kwa maana ligi kuu ya NBC Tanzania bara, pamoja na michuano ya FA ambayo kwa hivi sasa inaendelea. Kwa hiyo kwa hivi sasa hawahitaji kuzungumzia hayo mambo ya Fiston Kalala Mayele zaidi na zaidi. Kama utafika wakati basi watazungumza. Na mimi pia nikwambia mtazamaji kwamba hakuna jambo ambalo linajificha chini ya jua. Kama mwamba atamalizana na Simba Sports, tambua sehemu pekee ambayo utaupata ukweli ni kupitia hapa hapa Umela Media, na hakuna kitu ambacho kitaharibika. Mtazamaji, endelea kutufuatilia kile inapokuwa inaitwa leo. Lakini vipi, unaweza ukanipa mtazamo wako? Wewe unaonaje kama Fiston Kalala Mayele atatimba ndani ya Simba? Unaonaje safu ya ushambuliaji itakuwaje? Huku Chama pale mbele Mayele anatikisa nyavu, itakuwaje hiyo? Sitakuwa noma eh? Unaweza kuniandikia kwenye eneo la kutolea maoni hapo, na mimi ujumbe wako nitausoma bila hiana, na naamini pia wapo wengine ambao watausoma ujumbe wako. Asante sana.